Ni wakati umefika takwimu zizungumze. Kuna wawekezaji wengi wanaitwa na kukaribishwa. Wanachokifanya wanaingia kwanza kwenye Google, huku tunakokwenda ni wapi, wanaiona kabisa sijui vitongoji vyao, wanakiona hapa kuna watu hawa, kuna idadi hapo, wanakuja pale wanaona kuna barabara, wanaona kuna vitu vyote vinaonekana pale, wanasema sasa uwekezaji pale unawezekana. Sio lazima wafike huko, wanaonea kule kule Ulaya, kwa sababu hizi takwimu zimefanya kimataifa. Tulifanya sensa ya watu na makazi, lakini anwani za makazi tulipata na majengo. Sasa tuna anwani za uhakika, mtu anajulikana ni wewe, sio mtu mwingine. Kwa hiyo mabenki yamepata nini? Imani kwamba hata wakikopesha wanajua namna watakavyoweza kupata hela yao baadaye.
Dhamira ya sensa unaweza ukazungumza mambo mengi sana, lakini kubwa sensa inatusaidia kupanga, kwa sababu tunakuwa tumejua namna tulivyokaa, mgawanyiko wetu, interest zetu na mambo mengine. Sisi tunaahidi jamani, watu wa NBS na wengine mliotuletea hili swala, kwamba tutatumia vizuri matokeo ya sensa kwenye mipango yetu, tukianza na ofisi ya mkuu wa mkoa kwa maana ya RS, wao ndio wasimamizi wa kisera wa kuhakikisha bajeti zimepangwa vizuri, matumizi ya sensa yatafanyika vizuri.
Ninashukuru kupata mafunzo hii ya sensa na endapo kama tutaenda na kweli mafunzo haya na sensa nimepita kwa kila nyumba, watu wamehesabiwa, Wahadzabe wote wamehesabiwa vizuri, kila Mhadzabe ni amepata namba. Kwa hiyo kweli mafunzo haya ambayo tumeyapata ni mazuri, na tukifika kweli tutafanyia kazi na tutayatoa baadhi kwa watu na tutawaelewesha kwamba mafunzo haya kweli ni mazuri, yanasaidia hata serikali kutujua kwamba je, tuko wangapi na tunahitaji nini na hasa huduma yetu kubwa ni nini.
Kwa hiyo tukiangalia sasa hivi hata sisi tukisema labda tutakuwa na ng'ombe labda 200 au 500, hasa mazingira kwenda kuchunga ile mifugo kidogo inakuwa shi, labda tuende sasa katika ufugaji ule wa kisasa ya kwamba labda kuwa na kasehemu ambapo kulingana na mazingira ya watu, kwa sababu sasa hivi ukiangalia watu ni wengi, haya ukiangalia ardhi nayo inapungua. Unaona sasa mimi nimenifundisha kwa maana akianza kupanga ratiba yangu kwamba labda ni ng'ombe kiasi fulani na nifanyaje, kwa maana ya hata katika familia watoto, kwamba wale watoto kulingana na tunakuelekeza ardhi inakuwa dogo.